Bwana, wakati watu wanadai kwamba muziki of course unazidi kubadilisha maisha ya wasanii wengi sana, japokuwa sio wote na vitu kama hivyo, na hii inazidi kuonekana kutokana na vitendo ambavyo wanakuwa wanavifanya wasanii wenyewe. Na of course leo tunamzungumzia moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course miaka 2019 hivi ndo alianza kuonekana yupo active kwenye game ya music, na of course ameweza kuja katika namna ambayo imekuwa ikitofauti kiasi cha kwamba ameweza kufanya game yake ya music bwana kuweza kupokelewa katika level hali ya juu, lakini nje ya hapo pia kuweza kufanya bwana muziki wake kuweza kufika katika level hali ya juu. So ana miaka 5 katika game kuanzia 2019 ile mpaka 2024. Kwa hivi sasa tumezidi kuona utofauti mkubwa sana ambao anazidi kuonesha kwenye industry ya music na kufanya muziki kuzidi kupokelewa kwenye level ya hali ya juu sana. So kutokana kwamba management yake ambayo yuko nayo of course imekuwa ikiplay nafasi kubwa sana na kufanya muziki wake uzidi kupokelewa katika level hali ya juu, lakini pia kuweza kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu tunaweza kuona biashara yake kubwa ambayo yuko nayo ni ya muziki, ambayo of course inampa advantage ya kupata matangazo kwa watu, lakini pia na kuweza kuyaposti kwenye social media platform zake, iwe ni Snapchat, iwe ni Instagram, iwe ni asilimia kubwa anatumia Snapchat na Instagram, even Twitter wamekuwa wakitumia sana kuweza kupromote baadhi ya bidhaa na vitu kama hivyo, lakini pia hata TikTok wamekuwa wakifanya hivyo kuweza kupromote baadhi ya bidhaa na vitu kama hizo. Lakini at the end of the day bwana, hapo pia anajipatia maokoto, lakini pia amekuwa ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti, lakini pia katika digital platforms kama YouTube, lakini pia TikTok, lakini pia Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, huko kote pia wamekuwa wakiokota maokoto mbalimbali na kuweza kufanya lifestyle yao pia kuweza kunyooka kwa namna moja nyingine, na kuweza kuishi katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni bora na yani ya kinyamwezi kwa namna moja ama nyingine. So hii bwana imeweza kuwafanya na kuweza kuprove kwamba of course wasanii wanakuwa wanaokota maokoto fulani hivi ambao of course anazidi kuwafanya wanaishi maisha fulani ambayo ni mazuri, na hii bwana imeweza kuwa prove zaidi kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya ambacho ni kufuru zaidi kwa upande wa Zuchu. Kumbuka kwamba alikuwa amepanga nyumba yake ambayo ipo Madale, ambayo of course mpaka hivi sasa bado yupo pale anaendelea kustay, wakati bado anaendelea kuimalizia hili jumba lake kubwa ambalo ameweza kulinunua kwa hivi sasa, na of course limeweza kumkosti fedha nyingi sana, akidai takriban bilioni ya 5 za Kitanzania zikiwa zinaelekea 10 fulani uliochangamka mpaka hivi sasa. It means bado kuna vitu ambavyo anahitaji kuweza kufanyia decoration na vitu kama hivyo. So hii yote ni kuonesha namna gani ambavyo muziki wake unazidi kumlipa na kumwongezea maokoto mengi sana na kuweza kufanya pia hata lifestyle yake personally inazidi kuchange na kuweza kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana as artist. So hii inakudhihirishia kwamba game ya music imekuwa ni biashara kubwa na watu wengi wanaokota maokoto ya kutosha kutokana kwamba kila mmoja anakuwa na kura kwa urefu wa kamba yake, kuanzia mwanamuziki mwenyewe, lakini pia producer, lakini pia ma stylist, ma makeup artist, lakini pia unakutana na watu wengine tofauti tofauti ambao wako katika industry ya music na kila mmoja oya. Hiyo inadhihirisha ni namna gani ambavyo of course vitu vinakuwa vinaenda na muziki wake unazidi ku elevate kwa asilimia kubwa sana. So kuweza kumwona msanii yuko na vitu kama hivi, anamiliki vitu kama hivi, of course vinazidi kuongeza advantage kubwa sana kwake, lakini pia kuweza kuonesha kwamba muziki kutokea hapa Bongo 255 of course una impact ambayo ni ya hali ya juu sana, lakini pia unaendelea kuwa ni paid off kuliko kipindi cha zamani ambacho of course ilionekana biashara ya kimuziki iko chini sana kiasi cha kwamba sio paid off kiasi hicho, yani kwamba hailipi katika level hiyo ambayo ni ya hali ya juu sana. So kuna namna fulani ambayo of course inahitajika kuweza kuhakikisha kwamba una jipackage fulani hivi ili kuweza kuhakikisha unaweza kuokota maokoto mengi sana. That's why wasanii wengi wamekuwa wakilinda kitu ambacho kinaitwa brand, kwa sababu brand ndo bidhaa yao ambayo wako nayo, ambayo of course wanaweza kaisell out, yani kwamba kulingana na brand yako ambayo yuko nayo ndicho kiasi ambacho unaweza ukalipwa, na of course unaweza be paid na of course kisiweze kulingana na msanii mwingine kutokana na brand yake pia ambayo yuko nayo. That's why unaona Diamond Platnumz analipwa takribani dola za Kimarekani 100,000 per one show, lakini ukija kwa wasanii wengine basi unakuta analipa labda milioni 10 kwa show, milioni 5, milioni 3 na vitu kama hivyo. So kulingana na ile personal brand. Na Zuchu bwana amezidi kuwastaajabisha watu na kuweza kuonesha kwamba muziki unazidi kuwa ni paid off kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa kwa upande wake. In case kama bado Hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambapo tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana na kuweza kufikia idadi kubwa ya watu ambao of course wapo kwenye industry ya music, kuanzia wasikilizaji, yani kizungumzia fans ambao wamekuwa wakienjoy muziki mzuri, lakini pia na hata ambao ni mafans wa Zuchu kwa kuweza kusikia habari hii njema ambayo ikionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo msanii wao wanaompenda basi anazidi kukua kwa kasi na kufika katika level za hali ya juu sana kila siku kwenye industry ya music. So hichi ni kitu pekee ambacho kinazidi kuonesha game inazidi ku elevate na kufika katika level ambazo ni kubwa sana kila siku. That's why nimeweza kuona pia amekuwa akijikusanyia tuzo mbalimbali, lakini pia amekuwa akiua sana kwenye performance. Hicho kitu kinazidi kumwongezea ile profile yake kuweza kuonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika industry ya music na kuzidi kukua kwa kasi sana kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.